Na
Swala la kuwa unbeaten ni jepesi kiasi hicho?
oh, unbeaten sio chipsi, sio chipsi kwamba utaenda utasema niwekee mayonnaise, sijui weka usiweke kachumbari, weka pilipili nyingi.
Sio chips, eh? Na weka pilipili nyingi na tomato kwa mbali.
Exactly.
Na
Kwa hiyo unbeaten iheshimiwe.
yes, taishwishi kweli kweli.
Tashwishi kweli kweli. Na
Namna hiyo. Karibu kwenye uchambuzi wa mchongo, na mimi ni mchambuzi wako Gaasle, niko na mwenzangu.
headmaster kichwa kikuu, yamkini umesomea habari hizi.
Exactly, chukua pole, chukua tena nyingine.
Naichukua pole yako, naichukua pole yako.
Namna hiyo.
Na
Mfupa uliomshinda fisi.
leo paka kauweza.
Namna hiyo.
Na
Exactly. Na sasa tunaangazia ligi ya ndani, NBC Premier League.
na
Tumeona Yanga sasa wameharibiwa rekodi ya kuwa unbeaten zaidi ya 50.
na
Na tulijua siri hasa ambao walikuwa wanaitumia kuwa unbeaten ni kula miogo.
na
Ni nini hasa kimewaponza mpaka wameharibu
oh, viazi,
viazi, ukiwa na maana?
nikiwa na maana ya kwamba baadhi ya viongozi walikeuka masharti.
Naam.
Masharti ilikuwa ni ili uweze kufikisha unbeaten 100 ilikuwa ni lazima msimu mzima wale mihogo. Kwa hiyo wakajikuta baadhi ya viongozi na wachezaji wamekula viazi pale Mbeya na mihogo.
Naam, wakashindwa kula mihogo.
Exactly.
Tashwishi kweli kweli namna hiyo.
Na
Hii unbeaten kuvunjwa na Ihefu
na
kiroho ina tafsiri gani hasa?
oh, Daudi na Goliati.
Ni kama Daudi na Goliati.
Exactly. So, unaangalia Yanga ni giant, kwa hiyo Yanga ni Goliati na Ihefu ni Daudi.
Naam.
Kwa hiyo tunaweza tukasema sasa Ihefu ameweza kuchukua nafasi ya Daudi na tayari Wafilisti ambao ni Yanga wamelala yo.
Naam. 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 Wamelala yo.
Exactly.
Namna hiyo.
Na
Na sasa tuliona tukio moja ambalo limetrendi sana mtandaoni, ni tulimuona rais wa Yanga ambaye ni Mheshimiwa Engineer Hersi.
Engineer Hersi. Na
Kuna muda alikuwa anataka, kama anataka kunyanyuka, kama anataka kukaa, kama anataka kukimbia. Hii ina maana gani?
oh, asisti za jukwaani.
Naam, alikuwa anapiga assist.
Alikuwa anapiga asisti za jukwaani kwa sababu aliona sasa Kisinda anashindwa kufikisha zile asisti kwa Mayele ili timu iweze kusawazisha na watafute goli la tatu la ushindi.
Naam. Yeah. Naam.
Kwa hiyo unajua unapokuwa jukwaani afu ukapata mshawasha, unakuwa unatamani wewe ndio upige zile asisti za mwisho na timu iongoze.
Naam.
Na exactly.
Tashwishwi namna hiyo.
Na
Na tumeona Yanga amepoteza na kuvunjwa ile rekodi ya kuwa unbeaten zaidi ya 50. Lakini watu waliofurahi sio Ihefu, wamefurahi Watanzania wote. Kwanza ni kudukue hapo. Swala la kuwa unbeaten ni jepesi kiasi hicho?
oh, unbeaten sio chipsi, sio chipsi kwamba utaenda utasema niwekee mayonnaise, sijui weka usiweke kachumbari, weka pilipili nyingi.
Sio chips, eh? Naam. Weka pilipili nyingi na tomato kwa mbali.
Exactly. Kwa hiyo unbeaten iheshimiwe, na yoyote atakayeibeza unbeaten ya 49 basi atafute unbeaten 10 tuje tulizungumze hili swala.
Naam. Naam. Ailete mezani.
Exactly.
Tashwishwi, unbeaten zina tashwishwi namna hiyo.
Na
Na Yanga sasa wamefikisha unbeaten 49, ambapo ni sawa hii unbeaten yao ni ya ngapi? Labda kwa ukiangalia unbeaten sio 50, 53, 50 na ngapi kama ilivyo duniani.
na
Yanga wanaweza wakawa wanajivunia kuwa wangapi? Au
oh, sio wanaweza, wanajivunia kabisa kuwa watatu kidunia, kwa sababu kuna unbeaten ya Arsenal, kuna unbeaten ya AC Milan na kuna unbeaten ya Yanga.
naam. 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 Naam.
Kwa hiyo kama wangetengeneza masanamu ya unbeaten duniani kote, yangekuwepo matatu: la wananchi, la washika mtutu na watu wa Italia.
Naam. Naam. Ingekuwepo matatu. Naam. Naam. Naam.
Na
La kumalizia ambalo mimi bado najiuliza, Yanga ameshindwa kufungwa na watu wenye viwanda kama Azam, Mo, Simba.
Imekuwaje anakuja kufungwa na walima mpunga, wakulima?
Oh, dharau.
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 Naam.
Na niseme tu sasa inauma sana kuona umeshindwa kufungwa na wafanyabiashara, umeshindwa kufungwa na watu wa manispaa, unaenda kufungwa na walimamiwa.
Sana Naam. Naam.
Tena mpunga.
Mpunga. Naam.
Tena inasemekana Ihefu walikuwa wametoka shambani.
Wanaonekana.
Kuna baadhi ya mchezaji mmoja alionekana soksi yake ilikuwa ina matope.
Naam.
Walikuwa wanatoka kupanda mpunga.
Naam.
Kwa hiyo hii hata kama ni wewe umeshindwa kupigwa mjini, umeshindwa kuibiwa mjini, unakuja kuibiwa kijijini, inauma mara mbili.
Naam. Na Masai.
Exactly.
Naam.
Tena anakuibia wallet na anaificha kwenye shuka.
Naam.
Na inauma.
Tashwishwi.
Exactly.
Namna hiyo.
Na tashwishi kweli kweli.
Tashwishi kweli kweli.